Mungu hajakupa duka ili uwe mbali na yeye, amekupa duka ili uwe karibu na yeye. Haoni hasara kulifunga hilo duka ili uendelee kumtumikia. Kuna mtu ananielewa hapo? Jina la Bwana libarikiwe. Haoni shida kuwastopisha wateja wasije kwako ili uendelee kumtumikia, kwa sababu Mungu hahitaji majobless wamtumikie. Mungu anataka watu ambao wamebanwa na muda, kwenye huo huo muda na wao watenge na yeye. Anahitaji muda wake hapo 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 ili apate sadaka iliyo kamili. Kama huwezi kutoa muda wako kama sadaka, umefeli. Na ndio maana tumepata kazi lakini zimekuwa ni shida kwetu. Tulikuwa tunakuja kanisani, tunaomba Mungu tupatie kazi, tumepata kazi, badala tuwe na raha nafsini mwetu tunakuwa ni ngumu, tumekuwa ni watu wa majuto, tunalalamika kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa sababu gani? Tulipopata kazi tukawa mbali na Mungu. Mungu akikupa utajiri hahitaji uwe mbali na yeye, anahitaji uimarishe uhusiano wake na yeye katika hiyo huo utajiri. Pigie Bwana makofi na vigelegele, sema amen. Kumbukumbu la Torati 8:18 anasema, 8:18, Kumbukumbu la Torati 8:18 anasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili aliimarishe agano lake. Kumbukumbu la Torati 8:18 nimesema. Anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Mungu hajawahi kutoa utajiri. Mmenielewa watu wa Temboni? Watu wa Temboni tunaelewana? Mungu hatoagi utajiri, Mungu anatoa nguvu. Ukatafute nguvu za kupata utajiri ili aliimarishe agano lake. Amekupa utajiri aimarishe mahusiano yako na yeye.